Mwanariadha wa Olimpiki raia wa Uganda Rebecca Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 amepoteza maisha wakati akipatiwa matibabu baada ya kupata majeraha ya kuunguzwa na moto na anayedaiwa kuwa mpenzi wake. Mwanariadha huyo ambaye hivi karibuni alishiriki mbio za marathon katika michezo ya Olimpiki ya Paris amefariki siku chache baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenzi wake wa zamani. Kaimu afisa msimamizi katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret, Daktari Owen Minach amesema mwanariadha huyo alipata majeraha ya moto yaliyochoma mwili wake kwa zaidi ya asilimia 80 na kuchangia hali yake kuwa mbaya. Kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa kwa maafisa wa polisi, inaarifu kuwa mwanariadha huyo na mpenzi wake wa zamani walikuwa wakizozana kuhusu kipande cha ardhi, huku ripoti hiyo ikiongeza kuwa alishambuliwa baada ya kurejea nyumbani kutoka kanisani siku ya Jumapili Septemba 1. Hata hivyo, baba wa mwanariadha huyo Joseph Cheptegei amesema mwanae alikuwa mtu wa kipekee na tegemeo la maisha yao, huku akiikosoa serikali kushindwa kushughulikia tukio hilo haraka. Kutokana na kitendo hicho, shirikisho la riadha la Uganda limelaani tukio hilo la unyanyasaji wa kijinsia na kuzitaka asasi za kiusalama kuhakikisha mwanariadha huyo amepata haki. Mwanariadha huyo alikuwa akiishi na kuendesha shughuli zake nchini Kenya, ambapo waziri wa michezo wa Kenya Kipchumba Murkomen ameviambia vyombo vya habari kwamba Kenya itahakikisha inashughulikia haki kwa kitendo cha kinyama alichofanyiwa mwanariadha huyo hadi kupelekea umauti, akiongeza kuwa hili sio pigo kwa Uganda tu bali pia kwa Afrika Mashariki. Rebecca ni miongoni mwa wanariadha kadhaa waliouawa nchini Kenya na watu waliokuwa na uhusiano nao. Ikumbukwe kuwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 2021 polisi nchini Kenya walimkamata mume wa mwanariadha wa masafa marefu aliyevunja rekodi Agnes Tirop ambaye aliuawa kwa kuchoma kisu nyumbani kwake. Michael Takandi, Gangana Infoz Channel.